Na ukiona mahala imefikia hatua katika mji ama kijiji mvua hazinyeshi, ujue maovu yamekithiri katika mji huo na hakuna mtakayemsamaha Mola wake. Mungu anakatisha neema ya mvua, jua linawaka, watu wa mashambani, mimea inaungua na jua, inakuwa habaa manthura, hawana wanachovuna isipokuwa mabua. Kwa hiyo moja ya natija zinazopatikana kwa wewe nawe kumtakia Mola wako msamaha ni sisi kuletewa neema ya mvua. Si hilo tu, wayumdidukum biamwalin wa banin, wayumdidukum, na atawapeni. Kuna watu leo wanahangaika, wakina baba na kina mama wanatafuta, kuna kitu kinaitwa uzazi, kwamba hatuna uzazi, mke wangu hana uzazi, mume wangu hana uzazi. Dawa ya uzazi, sikie hii ndani ya Qur'ani katika sura Nuhu aya nambari 12, hii hapa dawa ya yule ambaye hapati ujauzito. Hii hapa, chukua, achana kuhangaika na hospitali, kahangaika sana madawa hayo, lakini na Qur'ani hii usisahau, fanyiwa kisomo kwa Qur'ani hii, Suratul Nuh. Mungu asema mkiwa mtamtaka msamaha, amka usiku kabla ya lile jambo lenu, katika mabano, kukata ukali wa maneno, anzeni istighfari kwamba ya Rab, tusamehe makosa yetu tuliyokosea, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi. Unapata tasbih, astaghfirullah alazim mara na mara, karibuni hata 100 au uwezavyo. Baada ya hapo ingieni jamboni. Baada ya hapo ingieni jamboni. Mwenyezi Mungu asema mkiwa mtataka msamaha, wayumdidukum bi amwali, nitawazidisheni mali, wa bani, pamoja na watoto. Lile suala la wewe kumtaka Mungu msamaha katika yale uliyomkosea ni unajifungulia milango yako ya riziki, anakuzidishia mali, wa bani, na watoto, kwamba hata kama unao lakini ni mmoja na wajitahidi kutafuta kipeo cha pili ukipata, basi mtake sana Mungu msamaha. Kuna mara umekosea wewe, Mungu atakusamehe na atakupeni riziki hiyo ya watoto pamoja na mali. Semeni inshallah. Waja'alna.